Dada Cecilia, karibu tena.
Aya, asante madam.
Umeshaenda kupumzika, sasa unarudi kazini.
Ndio.
Okay. Kazini kwako ni Arusha.
Ndio, Arusha.
Umefanya kazi mwaka ukamaliza, tushafanya content. Ila hapa ni kwa sababu unarudi, unarejea kazini.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka umependa kurudi kwa bosi wako? Maana kuna wadada hawapendagi kurudi pale walipokuwa wanafanya kazi. Wewe kwako ni kitu gani ambacho kimekupendeza mpaka ukasema nataka nirudi pale pale?
Kwa ajili walinipenda sana.
Walikupenda?
Ehe, yani toka nimefika ile mwaka jana. Mama akaniambia, da, nimekuona tu we binti, nimetoka sana kukupenda. Na nimekaa sio kama eti watu wabaki, nimekaa kama nyumbani. Na yule mama amenichukulia kama mtoto wake, maana mtoto wake wa kwanza na mimi tumezaliwa, yani tuseme tumezaliwa mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo kanichukulia kama mtoto wake. Kaonyesha upendo sana, hata kama kuna sehemu nimekosea ananielekeza. Na mimi najirudi naomba samahani mama.
Kwa hiyo kukosea unakosea.
Nakosea.
Na anakuelekeza.
Ananielekeza, nakiri makosa yangu kwamba sawa mama, hapa nimeteleza, samahani.
Na wewe unaomba samahani. Okay.
Sema, Hata.
Haununi?
Tena mimi napenda hivi kucheka cheka hivi tunaongea, yani hivyo. Yani katoka kunipenda sana, maana sipendagi sana kukasirika.
Okay. Ya, kuna wadada wakirekebishwa wananuna na wanasema bosi ana mdomo, bosi ana bwata, bosi ana gubu. Kwa hiyo wewe bosi wako akikwambia umekosea jambo, unaomba msamaha na unarekebisha.
Na mama kanifundisha hilo neno samahani sana. Kaniambia ukikosea naomba msamaha mimi. Yani roho yangu inakuwa inapoa kabisa.
Na yeye mwenyewe bosi wako alikwambia, eh? Na ni kila mtu yoyote, hata kwa Mungu wetu tunatubu. Kutubu ni kumuomba msamaha Mungu kwa makosa tunayoyatenda, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Tunamuomba msamaha na yeye anatusamehe. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya mwanadamu yoyote, kwa sababu asili yetu ni Mungu. Na kwa kuwa Mungu tukimkosea tunamuomba msamaha naye anatusamehe kutokana na maandiko. Hata bosi wako au mtu yoyote binadamu mwenzako ukimkosea na ukagundua makosa yako, ukamuomba msamaha, moyo wake lazima ulainike, lazima atakusamehe. Yeye ni lazima. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wadada wengi sana wanakikosa. Kwa hiyo kwako wewe dada Cecilia nakupongeza kwamba umeweza kuwa ni dada mwenye tabia nzuri. Hizo ni miongoni mwa tabia nzuri sana. Kwa sababu hakuna binadamu aliyokamilika. Hayupo. Yaani lazima tu utateleza, utakosea, lakini ukishakosea unachukua hatua gani? We mwenyewe unaweka kiburi, ujeuri, ukielekezwa unanuna, unakasirika, au unashuka na kumuomba radhi bosi wako. Kwa hiyo kwa hicho nakupongeza, na ukiendelea na hiyo sifa, hiyo tabia, utafika, utaishi na watu wengi sana.
Asante.
Kitu gani kingine ambacho kwa bosi wako ulikipenda?
Mama ana upendo kama siku za sikukuu.
Na upendo,
Utasikia sasa una hela ya kusuka, naomba mimi mama sina, hata kama ninaye.
Unasema sina.
Sina hata hela ya kusuka. Anakuja fundi wake anatoka mjini. Tunakaa wote, anaanza kusuka mama, nasuka na mimi. Tukitoka kama kunatoka out, anaambia aya, fanya vitu vyako haraka haraka nikutoe out. Ukichelewa nakuacha. Basi na mimi nafanya haraka haraka. Ili na mimi safari hiyo niende.
Uende. Mnatoka wote out.
Tunatoka out siku za kanisani. Dada kesho kanisani, umesikia? Mama mimi kesho mimi nimechoka bana.
Hutaki kwenda kanisani. Ukisikia mtoko unataka. Ila kanisani wewe hutaki. Kwa nini sasa? Kwa nini wewe hutaki kwenda kanisani ila kwenye mitoko ya kula bata unaenda?
Sasa unajua ile weekend. Yaani unakuwa hadi mzito wa kuamka. Unajua Jumatatu mpaka
Kwani unakuwa umekula, unakuaga unakunywa nini?
Yaani unajua tu vivu la kuamka ile, unajua kwamba leo siku ya kanisani.
Ndio kwa kanisani kwenda kumwomba Mungu unakuwa mvivu. Ila kwenda kutoka kula raha uwi mvivu. Hiyo sio tabia nzuri.
Basi anaambia haya twende kanisani, tunaoga, unaoga mwenyewe, navaa, napanda gari, tunaenda kanisani, nikirudi naendelea na kazi zangu. Hata ile siku nilimwambia mama mimi naenda nyumbani, naenda kupumzika. Unaenda kupumzika unarudi ama? Nikamwambia mimi sirudi. Akaniambia naenda kazini, nikirudi nataka jibu tofauti na
Nataka jibu tofauti. Ulikuwa umemwambia hurudi ulipomaliza mkataba eh?
Nikamwambia sirudi. Maana pale kuna mdogo wake wa kiume. Siku akanifuata jikoni, dada, nimesikia unaenda nyumbani, kwa nini haurudi? Au kuna kitu tumekukosea au umeona tofauti? Nikamwambia hamna, tunaenda nyumbani, naenda kupumzika. Rudi bwana. Mbona si mimi nakaa na wewe kama mdogo wangu.
Huyo nani sasa?
Mdogo wake mama.
Okay.
Akaniambia rudi. Nikaambia haya, kwa nijifikirie. Nikakaa nakaa mwenyewe nawaza, nasema wewe kweli nirudi. Maana maisha ya kijijini wanakupenda wiki moja tu. Huko kuendelea kama una hela.
Maisha ya kijijini ukayawaza kwanza.
Kama bibi yangu mwenyewe anapenda hela. Hata ukimpigia bibi nimekutumia hela kidogo. Kanunue chochote kitu, asante mjukuu wangu. Yaani anakushukuru.
Anashukuru kweli kweli.
Ndio hivyo. Kuna siku tu tumekaa kwenye kochi na yule mama na yule mdogo wake. Ananiambia dada, kaa hapa, kwani kuna shida gani? Kaa hata miaka 5, wengine wanakaa hadi miaka 10. Kwa nini hutaki kuwa mwanafamilia na sisi? Kaa hapa sisi tu, yaani mpaka kuna mwanae yupo da hapa hapa huyu mama hii. Anampigia simu mama, mwambie dada arudi. Mimi mtu sana kumpenda, ana heshima zote. Ana mambo mengi. Yaani mwambie tu arudi, tunakuomba mama. Na yeye mama ndio hivyo, na yeye alikazania rudi. Siku ambayo napanga nani nguo. Maana nilichukua kukibegi na kukibegi. Mbona nguo nyingi hizo? Mbona narudi kweli? Niko mama, nguo nyingi nimeziacha kabati.
Kwa hiyo ukawa umeshaamua kwamba utarudi.
Nikamwambia mama, mimi nitarudi. Kweli nikamwambia mama, mimi nitarudi. Akaniambia haya sawa. Siku hiyo imefika, akanipeleka hadi stendi, akanipandisha gari mpaka nimefika nyumbani, nimewasiliana naye. Ananipigia simu, wewe likizo imeisha wiki moja, vipi? Naambia mama, mimi nitarudi. Haya, mwenyewe nikakaa pale, safari ingitakiwa nifike ile jana mapema sana. Sema kule stendi katokea tafarani kidogo. Kwa hiyo nikafika hapa usiku jana.
Okay.
Nilikuwa nimelala pale kwa wifi yangu hapo Tegeta.
Okay.
Kwa hiyo ile familia ina upendo na mimi. Na pia nilipomwambia kwamba mimi sina mama na nimelelewa na bibi, kwa hiyo jana ananichukulia kama mwanae. Na mimi namuita mama.
Wewe unamuita mama. Okay. Ya, lakini kikubwa ambacho kimekupeleka pale, wao waliomba mfanyakazi. Nataka kuamini hayo mapenzi yote walionayo kwako ni kwa sababu pia unatekeleza wajibu wako. Kwa upande wa kazi vipi? Unafanya kazi? Natamani hii swali ningemuuliza bosi wako, lakini inabidi nikuulize tu mwenyewe kwamba ndio umesema ukikosea wanakurekebisha, lakini kwa upande wako maana yake unajitahidi, yani unafanyaje ili wao wafurahie kwamba dada aliyeko hapa sio mzigo. Umeona eh? Yani hicho ndo nataka, wewe unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba majukumu yale ya ile familia unayafanya vizuri na ndio maana wanakufurahia. Kwa hiyo wewe unafanyaje kuhakikisha kwamba unafanya kazi zao vizuri?
Kwa sasa hivi kwa ajili nimepandishwa kiwango.
Kabla hata hujapandishwa, kwa sababu kitendo cha mtu ukiona mtu anakung'ang'ania urudi, maana yake kuna kitu kakiona. Sio tu heshima. Heshima peke yake haiwezi kufanya mtu akutake nyumbani kwake. Ni ina maana pamoja na majukumu ambayo yanafanyika pale nyumbani. Yaani bila hata kuuliza ni kwamba wewe huwa unafanya majukumu yao vizuri. Kama kuna makosa ni ya kibinadamu. Kwa hiyo mimi swali langu kwako ni kwamba wewe kama dada unapangiliaje majukumu yako, unayamaliza kwa wakati na kuhakikisha kwamba bosi wako anavyorudi anakuta kila kitu kiko vizuri?
Kwenye kazi maana toka nimefika pale mwaka jana alinipa maelekezo yote kwamba kwenye nyumba yangu kazi unatakiwa ukiamka asubuhi unafanya kazi fulani, ukitoka hapo unashika kitu fulani, ukimaliza unashika kitu fulani, ukimaliza unaweza kupumzika mwenyewe, unaangalia muda mwingine wa kufanya kitu kingine tena. Kwa hiyo nimeweza sana kujipangilia kazi zangu. Hata yani mama akirudi kazini saa 12 chakula anatakiwa akikute kiwe mezani.
Kiwe
mezani. Yani ali eti kuanzia sijui anakula sijui saa 1 sijui saa 2.
Hizo masaa hali.
Hiyo kitu haipo.
Mama anaanzia kula saa 11 hapa, akichelewa kidogo hii saa 12.
Kamaliza kula.
Kamaliza kula.
Wamama wa kisasa au wanaojali afya zao.
Yaani ukipitisha hapa kuanzia saa 1 sijui mpaka saa 2.
Ni ugomvi.
Kuna muda mwingine hali kabisa chakula.
Anaweza asile kabisa. Muda umepita. Kwa hiyo sasa wewe baada ya kujua ratiba ya bosi wako ya chakula, inatakiwa mwisho umechelewa ni saa 12 chakula kiwe mezani. Je, hicho kitu umekimudu au ndio kila siku unapitiliza mara mpaka saa 2 bado unaandaa chakula? Umeona, na huo ndio ugomvi mkubwa wa mabosi wengi na wadada.